Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetangaza maandalizi ya sherehe za utoaji wa Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu pamoja na kutangaza ukomo wa tarehe ya kupokea miswada kutoka kwa waandishi mbalimbali. Akizungumza na wanahabari, Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa tuzo hizo kwa mwaka huu zitahusisha nyanja tatu kutoka kwenye nyanja mbili kwa mwaka 2022, huku miongoni mwa nyanja tatu hizo ni riwaya, ushairi na hadithi za watoto. Na hapa waziri anataja lengo la tuzo hizo.
Napenda kujulisha umma kuwa tunaendelea na utoaji wa tuzo hizi, na katika mwaka 2023 tuzo zitatolewa katika nyanja kuu tatu ambazo ni riwaya, ushairi na hadithi za watoto. Tuna wajibu wa kukuza uandishi bunifu ambao unakuza maadili yetu na uzalendo kwa nchi yetu. Lengo la kutoa tuzo hii ni kuwatambua kitaifa na kuwazawadia waandishi mahiri wa uandishi bunifu. Malengo mengine ni kukuza lugha ya Kiswahili, kukuza vipaji vya uandishi bunifu kwa Watanzania, kukuza utamaduni wa kusoma na kujisomea, kuhifadhi historia na mitizamo bora ya taifa la Tanzania, kukuza sekta ya uchapishaji wa maandishi bora nchini Tanzania na kuongeza hifadhi ya vitabu katika maktaba ya taifa, mikoa, vyuo na mashule.
Profesa Penina Mlama ni mwenyekiti wa kamati ya Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu.
Mwandishi anaweza akashiriki mwaka huu tena, lakini kwa kuleta mswada mpya, kwa kuleta andiko mpya. Tumeweka hivyo kwa sababu ukiruhusu mswada ule ule uletwe mwaka huu na mwakani, anaweza akauleta na mwaka ujao na yani kila mwaka unarudia ule ule, unaziba nafasi ya kupata miswada mingine mipya. Kwa hiyo mwandishi hakatazi kushiriki kila mwaka, lakini kwa andiko jipya.
Hata hivyo, tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2024, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku mgeni rasmi akiwa Abdulrazak Gurnah ambaye aliwahi kuwa mshindi wa Nobel ya fasihi kwa mwaka 2021. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.